Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu, tazama chini ya video hii utaona alama nyekundu imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea. Na kwa hivi sasa likiwa dirisha dogo la usajili la NBC Premier League linaendelea na zikiwa zimebaki siku chache kwelikweli hadi kufikia Januari 16 ambayo itakuwa ni siku ya mwisho kabisa ya dirisha hili kufungwa, basi vilabu mbalimbali vimeendelea na usajili na klabu ya Simba yenyewe bado haijatangaza rasmi ni nani ambaye amesajiliwa, lakini kupitia akaunti yao ya app ya Simba App wametangaza rasmi wale wachezaji ambao wamekubaliana kuondoka kwa amani kabisa, kila mtu akatafute maisha sehemu nyingine ili wao wapate nafasi ya kujaza nafasi hiyo ambayo anaondoka mchezaji. Ngoja nikupe taarifa hii kisha nitakuletea kwa kina zaidi. Uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuachana na wachezaji waliokuwa wetu watatu katika kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa makubaliano ya pande zote mbili, huku mmoja akitolewa kwa mkopo. Nikiendelea kunukuu taarifa hii kutoka Simba App, anasema wachezaji ambao wameondoka kwa makubaliano ni Duncan Nyoni na Abdul Samad Kasim, huku mlinda mlango Jeremia Kisubi akijiunga na Mtibwa Sugar kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Wachezaji hao wanafanya idadi ya walioondoka kwa makubaliano na klabu kuwa watatu baada ya Ibrahim Ajib kujiunga na Azam FC wiki iliyopita. Katika dirisha hili la usajili tumepanga kufanya mabadiliko kidogo kwenye kikosi kwa kuongeza wachache na kupunguza wachache pia. Hiyo ni taarifa ya Simba kupitia app yao. Na Duncan Nyoni alikuwa akizungumzwa kwa muda mrefu kwamba anaondoka katika klabu hiyo ya Simba, na Simba wameamua kuthibitisha rasmi kabisa kwamba wameachana naye. Na tunajua wachezaji wa kimataifa wanatakiwa wachezaji 12 ndio ambao wanaruhusiwa kusajiliwa. Hivyo katika klabu ya Simba kuna nafasi moja ya kimataifa ipo wazi. Je, ni Chama ambaye anazungumzwa sana kwamba amekwisha maliza kila kitu, bado tu kutambulishwa, ama mchezaji gani mwingine wa kigeni ambaye anakuja kutua katika klabu ya Simba? Tuendelee kusubiri dirisha dogo bado kidogo tu kumalizika, na tutajua tu mbivu na mbichi nani na nani ambaye anatua katika klabu ya Simba, na wao watatuambia tu, kwa sababu usajili haufichiki, lazima watatangaza nani na nani ambaye wamemsajili. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa, lakini tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii kutoka Simba ya kuachana na wachezaji hao ambao wamekubaliana pande zote mbili wakiwa wamesajiliwa tu msimu huu kabla hata hujaisha katikati, wameamua kuachana nao. Je, ni sahihi kwao ama la? Tuandikie maoni yako hapo chini.